Na tutoke Nairobi tuelekee Isiolo. Wawakilishi wa wadi kwenye kaunti ya Isiolo wameibua wasiwasi kuhusu chapisho la bajeti ya shilingi bilioni 7 la kaunti hiyo, wakiitaja kuwa kinyume na sheria. Wawakilishi hao sasa wanataka serikali ya kitaifa kupitia bunge la seneti kufuatilia matukio hayo, akisema kwamba kamwe hawakuhusishwa katika kupitishwa kwa bajeti hiyo ya mwaka wa kifedha 2025 2026. Umeulaumu karani wa bunge hilo Salad Boru, ambaye pia anadaiwa kuchapisha jina la spika mwingine kwenye gazeti la serikali.
So nataka kuambia watu wa Isiolo ya kwamba hii bajeti ambayo tumeambiwa kwamba imepitishwa ni ya ukora. Na nyinyi pia kama watu wa Isiolo msikae chini haki yenu ikiwa inakanyangwa, kwa sababu bajeti ya bilioni 7 si kitu rahisi ya wanaume kukimbia na kusema kwamba wamepitisha bila mapendekezo yenu. Kwa sababu mimi nikiwa hapa kama MCA wa Ngaremara, mimi sijui ile kitu imepitishwa kwa hiyo bajeti, na watu wangu wamenituma, lazima niangalie nijue nini wamepitisha.
Tulisikia mambo ya budget ambayo imepelekwa mpaka kwa Kenya Gazette, ambaye ni budget haijafuata process. Wale walikuwa naye ni watu wawili tu, watatu walikaa. Hata MCAs wale wawili mheshimiwa anasema wako kuwa, kwa sababu kuna siku niliona wakati tuko recess, niliona watu wawili wakiingia katika mbunge na mtu mmoja naye Sanjeti Atamu anasema, "Oe, Mr. Speaker sir," na nyumba ni empty, hakuna mtu.